Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Alright, mtu wangu live katika Mambo Mseto anaitwa G Kon mazee.
Yeah.
Na hivyo ndo kujichocha mazee. Kujichocha ni ile hali ya
Noma sana. Ile hali ya kujifeel, yani unasikia, yani una feel yani, yeah, unajihype yani.
kujihype.
Yeah.
Ndio kujichocha.
Sijui kusema na Kiswahili lakini bas ndio hivyo sasa.
Yaani unajipatia moral. Okay, so tuko na G Kon, wanajichocha ni ngoma yako ambayo ulitoa hivi juzi kati.
Yeah.
Kwanza imepokelewa vipi na unahisi what's the difference ukilinganisha na ngoma zako za kitambo?
I feel vile nilifanya hii ngoma watu wengi walipenda sana, wakasema wana feel like nimekuja vitu tofauti kidogo.
Aha.
Si ule G Kon wamezoea kama kawaida. Wengi wakasema hii ngoma ndio sasa ile itanipeleka in the next level.
Yeah.
Yani na ni kweli since ni release hii wimbo, yani nimekuwa nikipata yani watu wakisema yani full support, watu wanasema yani ngoma iko poa, yani
Aha. Watu wamekubali.
response iko nzuri sana.
Watu wamekubali.
Nashukuru. Nakubali.
Okay, so leo kilichokuleta ni kitu gani?
Leo pia tu, after kutoa hii wimbo bado najichocha.
Aha. Mm.
Kuna time nilikuwa nimesikia Susumila anakuja ku launch video ndani ya Tribeca pale kwenye Mambo Mseto,
Aha.
Afrobeat every Wednesday.
Ehe.
So sasa vile alikuwa anafanya ngoma mpya nikasema acha nipigie mzazi kwa sababu nilikuwa nimeona anakuja hapo ku launch hapo, nikamwambia mzazi nataka uni link up na huyu Susumila, yani at least nifanye ngoma anisaidie kuingia pia huko Mombasa huko, maana nimeona akifanya kazi nzuri kutoka kitambo.
Eh. Eh. Aha. Aha.
Sasa hiyo time ndo nikakupigia mzazi, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka vizuri sana.
Ndo hiyo time bahati nzuri tukapatana naye, nikamwambia hata alikuwa ananiambia mzazi tunafaa tufanye kazi pamoja.
Aha. Aha.
After hapo ndo sasa ngoma ikazaliwa.
Ngoma ikazaliwa. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba leo umekuja kutambulisha ngoma yako mpya.
Ndio hivyo.
Right, mazeni katika Mambo Mseto raundi ya tatu na ya mwisho, si unajua yani tuko na msanii ambaye leo hii amekuja kwa ajili ya kuweza kutambulisha ngoma zake, ngoma yake nyingine mpya. Kama unavyomjua G Kon ni kwamba ametamba na ngoma kibao. Ngoma zote ambazo amezitoa zimekuwa zikifanya poa sana. The last song ambayo alifanya, ambayo alikuja pia kuitambulisha hapa, ilikuwa ni ngoma ambayo inajulikana kama Wanajichocha, na mpaka leo ni ngoma ambayo bado inazidi kubamba. So leo hii amekuja kwa ajili ya mkito mwingine tena kwa kutambulisha hicho kitu kingine ambayo atakuwa anaizungumzia baadaye.
Yeah.
So kwa mara nyingine karibu sana G Kon.
Yeah, nashukuru sana mzazi.
Najua kwamba kwenye industry mazee, last time ulipokuwa hapo ulifichua kwamba yani kitambo wakati ambapo ulikuwa unaanza ulipitia changamoto kubwa sana.
Kweli kweli.
Na changamoto yenyewe ilikuwa ni kuweza yani kulala kwenye studio, ulikuwa hauna makazi.
Kwa studio, kulala kwa pale Kencom pale kwa ile bench, kulala kwa choo za club.
Mazee, imagine.
Yani ilikuwa ni noma.
Kwa sababu ulikuwa una dream kwamba siku moja utakuja kuachieve ndoto yako, ama vipi?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Coca-Cola inakupatia billion reasons to believe, na kufuatia kauli ya G Kon, watu wengi, vijana wengi sana walikuwa inspired na story yake.
Yeah.
Unajua sasa hivi yani ni msanii ambaye amepiga hatua tofauti, amefanya vitu vingi sana.
Kweli.
So strategy yako mwaka huu sasa hivi limesalia miezi kama nasema miezi kama minne.
Kama 4, kama 3, 4, 3.
Yeah.
Au okay, hii mwaka nilikuwa nimetaka nitoe kwanza single zangu mbili, ndio maana nilianza na Mtu Mbaya Sana, alafu nikakuja nikatoa Wanajichocha.
What is the strategy for you? Mm. Uh-huh.
Sasa hizi napanga kufanya, nimekuja kuachia hii ya Susumila ni collab, alafu nikuje nifunge mwaka maybe na ngoma moja ama mbili hivi.
Uh-huh. Okay.
Kuna project kama zingine mbili zinakuja. Kwanza kuna project nyingine kubwa mzazi, tumeshirikisha wasanii kutoka Afrika.
Mhm.
Kuna msanii wa South Africa amekaa hapo verse, kuna wa Ghana kwa hapo ndani, kuna wa Rwanda kwa hapo ndani, kuna wa Uganda, Tanzania.
Mhm. Aha. Aha.
Yani ni shida.
Ni shida. Okay. So hizo ni baadhi tu ya vitu ambavyo unajiandaa kuvifanya.
Ndio hivyo.
Najua kwamba mafans watakuwa na kiu ya kuweza kujua inakuwa namna gani.
Kweli.
It's good that umefikiria kwenda kwenye njia ya collaboration kufanya kazi na msanii Susumila.
Yeah.
Wapo wasanii wengi sana kutoka pwani ambao ungeweza kufanya nao kazi, lakini kumchagua Susumila anajua kwamba kuna kitu fulani ambacho kinamfanya stand out.
Kweli. Ni kweli.
Yes, Susumila mwenyewe amewahi kudokeza kwamba yani akiingia kwenye ngoma yote ngoma lazima ihit.
Aha.
Is that one of the reasons kwamba ulimshirikisha ama?
Pia unajua kama msanii huwezi taka kufanya ngoma alafu ikose yani kufikia watu fulani, unajua. Sasa nimekuwa nikimfuatilia sana, ngoma zake nyingi zinafanya vizuri sana.
Mm.
So I think it's hiyo pia ni one of the reasons.
Aha.
Yeah.
Ambayo imepelekea wewe kuweza.
Na pia yeye mwenyewe ako na talanta, anajua kuimba. Yani mi yani producer alimuita studio akafanya part yake, mimi nikakuja nikapata Tayari ngoma ni kubwa.
Aha.
Mi kazi yangu ilikuwa tu rahisi tu kujazilia tu yani.
Kujazilia.
Aha.
Okay, kitu gani tofauti sana unafikiria ukifanya katika kukua kwako? Unajua kama msanii, growth is inevitable. Growth yani kimziki lazima iwe inevitable.
Yeah.
Siamini kama utataka kuwa the same ulivyo miaka 3 ijayo.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kitu gani ambacho unafikiria kikubwa ambacho unastahili kukibadilisha wewe mwenyewe katika muziki wako?
Okay, in the past unajua nimekuwa nikifanya more music za okay, tunaongea tu mambo za club kila saa, yani happy nini, lakini pia nimeona ni vizuri kama msanii saa zingine pia unapatia watu moyo, unawapatia ile story yako yenye ulipitia, alafu unawaambia pia wata make it. Yani lazima ukuwe unajaribu kuimba kitu yenye watu wanapitia pia wakati mwingine, si kila saa tu
Okay. Mapenzi happy na vitu kama hivyo.
hizo.
So G Kon, chukua nafasi kuweza kuizungumzia ngoma yako. Ngoma yako inaitwaje ngoma mpya?
Actually, si ngoma yangu, like mimi featuring Susumila, ni ngoma yetu wawili, ni collab actually.
Aha. Aha.
Ngoma inaitwa Ng'ang'ana, ni ngoma ya kuinspire tu watu ile. Actually kwa ngoma napiga story ni kama yangu, lakini Susumila ni kama ananipatia moyo, mambo itakuwa poa yani. Sasa nimejiweka position ya ule mtu mwenye anang'ang'ana mahali anataka afike mahali, lakini sasa kuna unampatia moyo that siku moja utafika tu yani, uta make it yani. So ni ngoma tu ya kumotivate wale watu wanang'ang'ana that hard work, ukitia bidii siku moja yani utafika tu.
Aha. Utakuja ufanikiwe. Yeah, ngoma ambayo inagusa moyo, ngoma ambayo inahamasisha sana ni kutoka kwa G Kon, na ni kiukweli yani amebadilika kidogo. Ukiangalia kwamba tumezoea G Kon huwa mara nyingi anatoa ngoma ambazo ni za kuchangamka, za kupati, kujirusha, mabinti.
Yeah.
But this time umeamua kuhamasisha.
Yeah, kweli.
That's a positive thing to do. Unajua kama mwanamuziki unapoamua kupeana ujumbe positive once in a while katika muziki yako, especially kwa jamii, ni kitu cha msingi sana.
Yeah. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana mzazi.
Unawaambiaje mafans ukimalizia?
Nashukuru mafans kwa kunisupport kutoka nikianza mpaka saizi, au ndo wananifanya ni keep going. Big up Team G Kon, big up Elize producers pia Kick Records, na nawaambia waendelee kunisupport tu hivyo.
Okay.